Asante. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, kwanza niwashukuru kwa mechi ya jana. Kila mmoja wetu naamini alicheza kwa kujituma zaidi. That's why ukaona tulikuwa tumepata mechi nzuri, performance nzuri, lakini pia na matokeo mazuri. Kwa kiasi kikubwa nadhani matayarisho yatakuwa leo baada ya jana kumaliza mechi. Naamini technical bench wataendelea na fursa yao ya kujaribu kuangalia nani ambaye ataendelea kuwa vizuri katika mchezo wa kesho. Lakini kwa sisi wachezaji naamini kila mmoja wetu yuko vizuri kwa ajili ya kuwakabili wapinzani wetu. Kikubwa ni kujaribu kuwa motivate, kwa sababu ni kitu ambacho na wao wanatakiwa wakifanya kwa muda mrefu. Sisi kama kaka zao tunajaribu kuongea nao, wakipata nafasi jaribu kutendea haki, kwa sababu nafasi kama hizi huwa haziji mara mbili mara tatu. Ukipata nafasi ya kufanya vizuri, fanya vizuri. Tumia nguvu yako, tumia kila jitihada ambayo unayo, tumia akili yako. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho Mwenyezi Mungu anaweza akakusaidia katika kila sehemu katika maisha yako ya upambanaji. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa, tuna fursa kubwa, jaribu kuongea nao, kuzungumza nao, lakini kikubwa ni kuwa motivate. Unajua ukimmotivate mtu anakuwa katika hali ambayo anakuwa yuko tayari katika kupambana. That's why unaona kila mtu jana ambaye alipata nafasi katika vijana wote, ulimuona kila mtu ana hali ya kuweza kupambana na kutaka kuonyesha kitu. Kwa hiyo sisi ni kaka zao, tupo kwa ajili ya kuwasaidia katika kila jambo. Kwa nafasi yetu tunahitaji kufunga magoli mengi, na magoli mengi hayachaguliwi kwa kipindi fulani, iwe cha kwanza iwe cha pili, lakini nafasi utakayoipata basi utakuwa umeifanyia kazi kwa kipindi hicho. Tulitamani tupate magoli kipindi cha pili na tulitengeneza nafasi nyingi, lakini nadhani ndio Mwenyezi Mungu alitujalia kwamba nafasi ambazo tulipata kipindi cha kwanza basi tuzifanyie kazi, lakini kwa kipindi cha pili Mwenyezi Mungu nadhani haikuwa riski kwenye upande wetu wa kuweza kuscore. Hakuna ambacho tuliambiana, hakuna uwezo kusema kwamba tufunge cha kwanza basi cha pili tusifunge, lakini ni nafasi tu ambazo zilipatikana kipindi cha kwanza Mwenyezi Mungu alitujalia tukapata, lakini cha pili Mwenyezi Mungu nadhani alijitosheleza kwa wenzetu tusiendelee kufunga magoli mengi. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo game ilibadilika kipindi cha pili, na naamini nadhani na wao wajaribu kujitathmini, that's why ukaona mechi ilikuwa kama imebalance kidogo. Kwa upande wangu kama mchezaji sijawahi kuwaona hata mara moja. Nadhani kesho ndio itakuwa mara yetu ya kwanza kuwaona. Kwa hiyo nadhani tutawakabili kulingana na tutakapokutana nao uwanjani.